Wameenda fanya ndani ya uwanja.
Asa wanaenda na nio pitch feeling kwanza.
Wanafanya pitch filling kwanza.
Yeah.
Singida Singida hawezi kupaniki.
Shika hii kitenge.
Hawezi kususa. Singida hawezi kugoma mazoezi. Hawezi. Sio tumetoka wameingia nao. Hii ndo football. Kuna timu moja ikifanya mazoezi, sisi tumetoka haikuja. Wala sisi tumetoka Singida wamekuja. Hiyo ndo mpira huu. Amos, bwana, nina habari hapa ya kuwatangazia. Niliwaambia siku moja kama kuna bahati Yanga tumepata ni kuwa na mkurugenzi wa wanachama mwenye akili, mwenye maono na mwenye uwezo wa kuunganisha matawi yote ya Yanga akawa kitu kimoja. Juzi tumepiga supu, juzi jana. Jana tumepiga supu ya ngamia Dar es Salaam. Maneno yakawa mengi bwana, supu mnakula da peke yake. Watu wamesahau tulipiga supu Mbeya, si ndio? Tulipiga supu sijui Mwanza, tulipiga Bukoba, wote tumepigwa supu.
Bukoba, Pemba.
Pemba pia supu imepigwa. Tukasema hapa Unguja tusipaache tu. Kwa sababu unajua hii furaha ya Yanga ni kama ile unasema ile kizungu cha present continuous tense. Unajua maana yake? Unajua nini?
Tense.
Wakati kwa hiyo furaha ya Yanga ni furaha iliyopo inayoendelea. Yaani furaha inaendelea mpaka mwezi wa 9 huko. Umeelewa? Kwa hiyo tukasema na hapa Unguja kwa siku ya kesho watu pia wanywe supu. Si ndio bwana? Mkurugenzi akaandaa matawi ya hapa, akaja na mpango mzuri ili wanayanga wafurahi. Kwa hiyo kesho saa 3 kamili asubuhi hapa nje kwenye uwanja wa Amani hapa kutakuwa kuna supu tena.
Asubuhi.
Ehe, tena hapa nje ya Amani. Kwa hiyo kama kuna mtu kaamka asubuhi anataka kuja wakala ticket, yeye aje na chapati tu.
Supu ya nani sasa hapa?
Ngamia, ng'ombe.
Mnyama gani?
Huku sasa kuna vitu vya huku. Huku tumecheza na bahari, tumecheza na bahari. Cheza na bahari huko, seafood. Cheza na bahari. Kwa hiyo kesho asubuhi hapa uwanja wa Amani watu wote waje kwa ajili ya kuenjoy furaha, ni furaha endelevu. Kwa hiyo tumesema Unguja kwa siku maalum, mkurugenzi ameliandaa hili jambo vizuri, kwa hiyo niwakaribishe wanayanga wote wa Unguja. Kesho supu tena ipo hapa. Sababu Zanzibar wamekuwa na bahati, bango la kwanza limesimama kwenye ardhi hii. Kwa hiyo na supu ya kesho na mimi itakuwa ni supu nzuri ambayo watu wataenjoy. Nataka watu wakija uwanjani ule usiku ule, yani furaha. Sasa hivi Yanga sisi tuna furaha. Yaani mimi nilikuwa ni uwezo wangu, hawa Singida hawa tungecheza nao asubuhi, yaani tumalizane nao si furaha iendelee. Yaani kama watuchelewesha na mipango yetu hapa katikati. Unajua kuna mipango endelevu inaendelea hapa. Singida kama anaistopisha kidogo hivi. Kwa hiyo tutafanya supu asubuhi, tumalizane naye yeye usiku, alafu tuendelee na shughuli zetu. Mkurugenzi, tia neno hapa. Sio kila siku unaonekana kwa mbali. Ongea hapa. Si nani Zuberi Mwala umesoma?
Kama alivyosema
Hujamtumia? Nimekusifia kote mkurugenzi, hujakokotesha mtu.
Kama alivyosema msemaji wetu hapa, kesho Unguja hapa Zanzibar Unguja.
Ngoja.
Ngamia juzi walikunywa watu asubuhi saa 12 mpaka saa 4. Wakaja wapi wakanywa supu na chapati na boflo za kutosha. Sasa hii ya kesho ngamia nadhani wale walikuwa kilo kama 800 hivi. Sasa kesho sisi hapa tunaangusha ng'ombe kama 13 hivi. Kwa sababu hii ni kubwa, ni nzito. Ndio maana tunaona kama mechi ingeweza ikachezwa asubuhi ili wapenzi, wanachama na mashabiki wetu waweze kuenjoy. Na hii ndio maana halisi ya mfumo wetu wa mabadiliko. Yaani hauna longolongo. Hii fans engagement yote unaoiona inaendelea, na huu ni mwanzo, tutaendelea.
Mkurugenzi mwenye longolongo nani? Yaani eleza, usio na wasiwasi na kulinda. Mfumo gani una longolongo?
Kuna mfumo mmoja umekwama mahali.